Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Naam, nakukaribisha sana katika kipindi hiki chetu cha masomo mtandaoni. Twajua kila wakati kuna misimu mbalimbali. Kuna msimu wa kipupwe, kuna msimu wa kiangazi, kuna msimu ambapo tunasema mchoo. Lakini misimu hii huja na mambo tofauti. Kwa hivyo katika matumizi ya viambishi tunazidi kukudokezea hata zaidi. Mwalimu wako mwelekezi kwa siku ya leo ni Mwalimu Yusuf Bahati. Basi moja kwa moja somo letu litakuwa kuhusu matumizi, kama nilivyokuandikia ubaoni, matumizi ya kiambishi po. Kiambishi po kina matumizi mbalimbali. Mwanzo kabisa kuna po ya kuonyesha wakati. Tunaposema po kuonyesha wakati, mfano katika sentensi unasema anapoandika sisi hufurahia. Hiyo na inaonyesha wakati uliopo. Iwapo tunazungumzia wakati uliopita, tunaweza sema alipowasili tulimwona. Wakati ujao itakuwa atakapowasili tutamwona. Lakini tukija katika hali ya mazoea, hiyo po hutumika mwishoni mwa kitenzi. Mwalimu aingiapo darasani, sisi husimama. Ajapo kwetu, sisi humuona. Hapo yaonyesha kuwa kitendo hufanyika kila wakati. Kwa hivyo po kuonyesha wakati, yawezekana ni wakati uliopo sasa, anapoandika, kumaanisha kitendo hicho maalum kipo kinaendelea, anapoandika, alipoondoka, atakapoondoka au aondokapo. Kwa hivyo viambishi au vitendo mbalimbali vinaweza badilika, lakini kuonyesha wakati. Tukija matumizi ya pili ya po, ni po ya kuonyesha mahali. Tunaposema mahali, huwa tunatumia ngeli hiyo ya mahali, lakini huwa tunaegemea pa, ambapo huwa tunasema ngeli ya mahali tuna pa kumu. Kwa hivyo tunaweza tumia hii pa, tuseme alipoketi pana siafu. Alipoketi ni safi, alipoketi ni safi, kwa sababu tunasema ni pasafi. Alipoketi ni safi. Walipohamia hatupajui. Kwa hivyo hiyo yaonyesha mahali. Alipoenda hapajulikani. Ama vile vile kuonyesha mahali unasema wanapoishi, wanapoishi pana amani. Wanapoishi pana amani. Kwa hivyo mara nyingi utapata hii pa ikijitokeza. Vile vile tunaweza elekea matumizi mengine ya po kuonyesha hisia au kihisishi. Najua katika aina ya maneno uliweza kujifunza kuhusu vihisishi mbalimbali. Tukija hapa katika po ya kihisishi huonyesha dharau. Mfano katika sentensi unaweza sema po hunishindi, hunishindi, hunishindi katika, hunishindi katika kuogelea. Po hunishindi katika kuogelea. Po ulipata sufuri katika hisabati. Hii po yaonyesha hisia au kuonyesha kihisishi cha dharau. Tukielekea matumizi ya mwisho ya po, ni po ya kuonyesha hali ya ukanusho. Natumai tulipokuwa tukiangazia matumizi ya ki ya masharti, tukasema ukanushwa na sipo. Ukija utanipata, usipokuja hutanipata. Wakiondoka tutafurahi, wasipoondoka hatutafurahi. Kwa hivyo tunapotumia po kukanusha ki ya hali ya masharti, kwa tunasema ni matumizi ya po kuonyesha ukanusho. Mwanafunzi mpendwa, usisahau matumizi hayo ya po ya kuonyesha wakati.
Iwe ni wakati wa mazoea, tumesema hutumika mwishoni mwa kitenzi. Vilevile tuna matumizi ya po ya kuonyesha mahali, na ambapo hapa tumesema mahali huonyesha hiyo pa. Kisha tukazungumzia po ya kuonyesha kihisishi au kuonyesha hisia za dharau. Mwisho tukasema po hutumika kama kikanushi ama katika hali ya kukanusha. Kwa sasa nitakwambia zidi kuwa nasi katika video zinazofuata ili uzidi kujielimisha zaidi. Nimekuwa wako Mwalimu Yusuf Bahati. Kwa sasa, kwa heri.